Karibu katika kipindi cha Saa ya Urithi wa Wokovu na Uzima wa Milele. Kipindi hiki kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT Bethlehem lililopo Arusha maili 6 Ngaramtoni, Tanzania. Kipindi hiki kitakupa kweli ya neno la Mungu itakayokuponya na kukuweka huru kabisa. Jinsi ya kufika katika kanisa la EAGT Bethlehem lililoko maili 6 Ngaramtoni ya juu jijini Arusha. Panda magari ya Ngaramtoni ya juu, shukia maili 6 kanisani, utakuwa umefika. Njoo urithi utajiri wa wokovu na uzima.
Tunapojifunza kuhusiana na imani ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni lazima tufahamu sisi kama Wakristo wenye safari ya kwenda mbinguni, ni lazima tufahamu kwamba imani ndiyo nanga ya matarajio yetu. Imani ndiyo nguvu ya matarajio yetu. Imani ni nguvu ya matarajio yetu. Tufungue katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11, tusome mstari wa kwanza pale. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza pale. Kumbuka nimekuambia imani ni nguvu ya matarajio. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sema kwa sauti nyuma yangu, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaweza kuona hapa kuna mambo mawili yanazungumzwa. Jambo la kwanza ni hakika, halafu jambo la pili ni matarajio. Kila Mkristo aliyeokoka ni lazima awe na matarajio. Na sisi ambao tumeokoka tuna aina kuu mbili za matarajio. Aina kuu mbili za matarajio, na imani ndiyo nguvu ya hayo matarajio. Kama umeokoka na huna matarajio haya, wokovu wako ni bure, wokovu wako hautakusaidia, hautakupa faida yoyote, unapoteza muda. Kwa lazima tuelewe kwamba imani ndiyo nguvu ya matarajio. Kila Mkristo aliyeokoka ni lazima awe na matarajio haya mawili. Aina ya kwanza kabisa ya matarajio yetu ambayo imani ndiyo nanga yake na ndiyo nguvu yake ni matarajio ya kurithi uzima wa milele. Aina kuu mbili za matarajio ambayo imani ndiyo nanga yake au nguvu yake. Aina ya kwanza ya matarajio ambayo kila mmoja wetu aliyeokoka anapaswa awe nayo ni matarajio ya kurithi uzima wa milele. Kila mmoja lazima afahamu kwamba sisi hapa duniani ni wasafiri, ni wapitaji. Sisi wenyeji wetu hauko hapa duniani. Sisi sio wenyeji sisi ni wapitaji. Dunia hii tunapita, kuna mahali tunaelekea, tunaelekea katika uzima wa milele. Kwa hiyo kama umeokoka ni lazima kabisa kuhakikisha kwamba una hayo matarajio ya kuingia katika uzima wa milele mara baada ya maisha haya. Sasa kitakachokufanya wewe matarajio yako haya ya kuingia na kurithi uzima wa milele kuwa halisi, kuwa kweli, kuwa dhahiri katika maisha yako, basi unapaswa kuwa na nanga au nguvu itakayowezesha hayo matarajio, na nguvu hiyo inaitwa imani. Kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu hata ukarithi uzima wa milele. Sema amen. Tumesoma hapa katika Waebrania, anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa maana sisi watu tuliookoka ni lazima tuwe na taraja la kuingia katika uzima wa milele. Moja ya jambo ambalo linafanya watu wengi kuwa na wokovu legelege, kuwa na wokovu usio imara, kuwa na wokovu usio na msimamo, kuwa na wokovu usio na nguvu, ni kukosa tumaini au taraja la kuingia katika uzima wa milele.
Kujisahau na kuona kana kwamba sisi wenyeji wetu ni hapa duniani, na matokeo ya kutokuwa na tarajio la kuingia katika uzima wa milele ni watu kukamatwa na shughuli za ulimwengu na kumsahau Mungu na kusahau kwamba wao ni wasafiri na wapitaji. Unapaswa kufahamu kwamba japokuwa unatakiwa ufanye kazi, ufanye biashara, uajiriwe, ufanye mambo mbalimbali ya kukuingizia mali, kukuingizia kipato ili uweze kuendesha maisha haya ya muda mfupi duniani, unapaswa kukumbuka pia wewe sio mwenyeji wa dunia hii, unapita. Na hata vyote unavyovitaabikia, unavyojikusanyia, basi utaviacha, hutaondoka hata na kimoja. Kama utaelewa kwamba vyote tunavyotaabikia dunia hii hatutadumu navyo, hatutakaa navyo, hautajisahau wewe kama vile msafiri anayepita kuelekea kwenye makao ya milele. Piga kelele, sema amen. Leo hii tuna watu wasiojali ibada, wasiojali huduma zao, wasiojali ratiba za kanisani, wasiojali chochote katika wokovu wao. Ni kwa sababu wamesahau kwamba wao ni wasafiri, wao ni wapitaji, wanafikiri ni watu wa kudumu dunia hii. Sasa hilo ni jambo la hatari sana. Moja ya sababu iliyopelekea watu wa Sodoma na Gomora kuangamizwa kwa moto ni shughuli. Moja ya sababu iliyopelekea watu wa kipindi cha Nuhu kuangamizwa kwa gharika ya maji na mafuriko yasiyokuwa na mfano wake ni kwa sababu watu walijiingiza kufanya shughuli wakamsahau Mungu. Biblia inasema walikuwa wakinunua na kuuza, maanake walikuwa ni wafanyabiashara. Kama jinsi ambavyo wewe unafikiri biashara itakupeleka mbinguni. Wengine walikuwa wanaoa na kuolewa. Watu walikuwa wanakula na kunywa. Ni mfano wa siku hizi za leo. Unaona sasa hivi mabaa makubwa makubwa yanafunguliwa kila barabara, yanafunguliwa kwa sherehe, yamejaa mavyakula mengi, makuku, mandizi, mavitu mbalimbali ya kurosti huko, mavyakula ya bei ghali. Watu pale wanaenda wanakula na wapenzi wao. Maandiko yanasema siku zile watu walikuwa wanakula wanakunywa, hata siku Nuhu alipoingia katika safina hawakujua. Ghafla gharika ya maji ikawakumba ikawaua wote. Kwa hiyo imani ndiyo nanga ya matumaini ya Mkristo yeyote anayesafiri, anayetarajia kuingia katika uzima wa milele. Nataka useme kwa sauti amen. Kila wakati unapopoteza tarajio au taraja la kuingia katika uzima wa milele, tayari unamruhusu ibilisi kukupa wokovu vuguvugu. Hivi unafikiri kwa nini watu wengi wanasema wameokoka, lakini wokovu wao ni wokovu vuguvugu, wokovu usio na msimamo, wokovu usio na nguvu? Hawana uwezo, hawako tayari kutetea imani zao, hawako tayari kulinda imani zao. Shetani anaingia na kutoka kwenye maisha yao kama anavyotaka. Ni kwa sababu wamepoteza tarajio, wamepoteza taraja la kwenda katika uzima wa milele. Wakati mwingine unaweza kuwa mchelewaji wa ibada ni kwa sababu huna tarajio la kwenda mbinguni. Kama msafiri na mpitaji, hauwezi kulala wakati unajua ratiba ya safari yako. Nani aliwahi kusafiri? Zamani mimi nikiwa mdogo nakumbuka kule kijijini kwetu kulikuwa na basi moja linalokwenda mjini, na hilo basi lilikuwa likipita pale kijijini saa 8 usiku au saa 9 kama limechelewa. Kwa hiyo siku hiyo hamlali, masikio yako yote ni kusikiliza mlio wa gari. Hulali siku hiyo, unasafiri. Lakini ni ajabu sana kuona Wakristo wapendwa waliookoka ambao kweli wanasema wanayo safari ya kwenda katika kurithi uzima wa milele, wanalala usingizi wa kiroho. Wanalala usingizi, hawana maombi, hawana muda wa kusoma Biblia, hawana muda wa kuhudhuria ibada za katikati, hawana muda wa kufanya huduma zao kwa bidii bila kusukumwa wala kubembelezwa. Unaona ni watu ambao Wameshikamana na wako bize, wana juhudi katika mambo yao binafsi ambayo mwisho wake ni hapa hapa. Hapo nafahamu kabisa watu hawa hawana taraja, wamepoteza tumaini la kurithi uzima wa milele. Sema amen, haleluya. Kwa hiyo kila wakati mtu anapokuwa na tarajio la kuingia katika uzima wa milele, utamuona katika mwenendo wake. Hawezi kuwa Mkristo wa kawaida, hawezi kuwa mlokole aliyepoa poa, hawezi kuwa mlokole vuguvugu, hawezi kuwa mlokole asiye na msimamo, hawezi kuwa mlokole asiyeilinda imani yake, hawezi kuwa mlokole asiyeitetea imani yake. Kama kweli unalo taraja la kuingia katika uzima wa milele baada ya kufa kwako, ni lazima tuone jinsi unavyo behave katika mwenendo wako wa kila siku, jinsi unavyoheshimu ratiba za ibada, jinsi unavyoheshimu huduma yako, jinsi unavyoheshimu ibada, jinsi unavyoheshimu ahadi unazoahidi kufanya katika nyumba ya Bwana. Na ndugu zangu, tusijisahau, hakuna mtu ajuae siku wala saa atakapojikuta yuko katika uzima wa milele au yuko katika jehanamu ya milele. Kwa hiyo usijidanganye, labda utaanza kuona dalili ya mafua, utaanza kuona labda dalili ya unaumwa, si unafanyaje ndio uende mbinguni. Yesu anaweza kuja saa na majira na muda usioujua wewe, ukaenda peke yako. Sasa basi, kama hali kama hiyo inakukuta, usije ukategemea utakuwa na muda wa kutubu, kwa sababu wakati mwingine unapojikuta umejisikia tu vibaya, bado kwenye akili yako shetani ataendelea kukudanganya ni hali tu imetokea, utaenda hospitali, utapewa dawa, utapona, utaendelea na maisha. Kwa wakati mwingine hata huko utakuwa na muda wa kusema Mungu nisamee kama nimekosa chochote. Katika ile hali ya kuishiwa nguvu na kufikiri kwamba utaenda hospitali utarudi, chop, unaenda moja kwa moja. Na kama ulikuwa na maisha yasiyoeleweka, mtu usiyekuwa na matarajio ya kwenda mbinguni, au ulikuwa na matarajio ya kwenda mbinguni lakini ukakamatwa na shughuli. Yesu anatoa mfano katika kitabu kile cha Mathayo 13, anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu njema shambani. Wakati akipanda, kuna zingine zilidondoka njiani, ndege wakaja wakazila. Hawa ni wale ambao wanalisikia neno, lakini kwa sababu hawazingatii, shetani anakuja analiondoa. Anasema zingine zikadondoka penye mwamba zikaota, lakini kwa sababu ya udongo kukosa kina, jua lilipowaka zikakauka. Hawa ni wale wanaosikia neno la Mungu, wanalipokea neno la Mungu kwa furaha, lakini wanapopita kwenye majaribu, wanapopitia kwenye kujaribiwa, wanagafilika, wanaiacha ile imani, inanyauka. Kuna wengine mbegu zingine zikadondoka kwenye miba, katikati ya miba, zile mbegu za miba zikaota na mbegu nayo ikaota. Na kwa sababu siku zote magugu huwa yanakuwa na kasi ya kuota kuliko mbegu halisi, anasema yale magugu yakaota pamoja na mbegu, yakaisonga, ikakonda, ikabadilika rangi, ikawa ya njano, ikawa nyembamba, ikawa haizai. Hawa ndio wale walisikiao neno la Mungu, lakini shughuli za ulimwengu, biashara, ofisini, si wapi wapi. Unajua sio jambo la kusingizia. Yaani hiyo sio sababu ya kusema kwa furaha eti nimebanwa sana, bosi wangu ananibana sana, na wewe unaeleza kwa furaha kana kwamba hicho ni kitu cha kumfurahisha Mungu. Usijue hiyo ni miba ambayo itasonga mbegu yako ya imani isizae wala isiivishe matarajio yako ya kurithi uzima wa milele. Biblia inasema ile miba ikamea, ikasonga ile mbegu, ikawa haizai. Sasa Wakristo wa leo wengi, moja ya sababu itakayowafanya wengi kuto kurithi uzima wa milele ni shughuli za dunia.
Kama huwezi kuweka msimamo na ukatengeneza ratiba ya kuheshimu muda wako wa ibada, muda wako wa maombi, muda wako wa kujisomea neno, muda wako wa huduma, una hatari ya kukosa sifa ya kurithi uzima wa milele kama utaendekeza shughuli ikakubana koo, kama magugu yanavyoweza kusonga mbegu ya nafaka. Sema amen. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba wewe ni mpitaji, ni msafiri, unalo tarajio la kuingia na kurithi uzima wa milele. Sasa unapopoteza katika akili yako tarajio la kurithi uzima wa milele, tayari unaanza kulegea, unaanza kupoteza msimamo, unaanza kupoteza ulinzi dhidi ya imani yako. Na Yuda anaandika katika kitabu cha Yuda, anasema, watakatifu, nilipokuwa nikifikiri sana cha kuwaandikia, niliona imenilazimu niwaandikie kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa nini unapaswa kulinda imani yako? Ni kwa sababu shetani na mawakala wake na mapepo na majini na wachawi wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanaharibu imani yako, na wataiharibu imani yako kwa kila njia, kwa kila mbinu, hata ikiwemo shughuli zako, kazi unazozifanya zinaweza kutumika na shetani kuharibu imani yako, kwa sababu wanafahamu wakishaharibu imani yako huna unaloweza kufanya kwa habari ya kurithi uzima wa milele. Piga kelele, sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo imani inapaswa kulindwa. Unawezaje kuilinda imani ili uendelee kutunza tarajio lako la kuingia katika uzima wa milele? Nimekwambia kwamba imani ndiyo nanga. Hivi unaelewa kwamba ili meli iweze kusimama sehemu moja bila kuyumba au kwenda sehemu nyingine, ni lazima isimame kwa kutegemea nanga. Sasa imani ndiyo nanga ya matarajio yako ya kurithi uzima wa milele. Ili matarajio yako ya kurithi uzima wa milele yaendelee kubaki yamesimama pale pale bila kubadilika, lazima yasimamishwe na nanga inayoitwa imani. Sasa imani hiyo ni lazima ilindwe ili iweze kuwa nanga ya matumaini na matarajio yako. Kwa hiyo ni lazima kulinda imani. Tuilinde imani yetu isishambuliwe. Isishambuliwe na mambo ya ulimwengu. Isishambuliwe na shughuli zetu. Kwa kusema hivi, sisemi kwamba msifanye kazi. Ni lazima mfanye kazi, tena mfanye kazi kwa bidii, lakini hizo kazi zisiwe sababu ya kuua na kudhoofisha. Sema amen, haleluya. Zisiwe sababu ya kudhoofisha ratiba zenu za ibada kwa Mungu wenu. Sikiliza, na ndio maana huwa nawaambiaga mabinti au vijana, hata wakati wa kuoa, inapofika wakati wa kuoa, ni lazima sana kuoa kwako au kuolewa kwako kuzingatie imani, kwa sababu imani ni kubwa kuliko ndoa. Ndoa mwisho wake ni hapa hapa duniani. Mmoja wenu akifa ndo mwisho wa ndoa yenu, au mkifa wote ndo mwisho wa ndoa yenu. Hakuna ndoa tena mbinguni. Lakini imani inakusababisha wewe kwenda nayo milele, aidha katika uzima wa milele au katika jehanamu ya moto milele. Kwa kile unachokiamini ni muhimu kuliko ndoa. Kwa ni muhimu sasa kuzingatia ni nani anayekuoa, ana imani gani, anaamini nini, haamini nini. Kwa sababu kama utajikuta umeingia kwenye mikono ya mtu asiye na imani sawa ya kwenda mbinguni, uwe na uhakika ili mtembee pamoja katika njia moja, yaani mpatane, ni lazima kwanza kila anachoamini mmojawapo kinyume na huyu kife ili waende pamoja. Hii ni tafsiri kwamba kama unaolewa na mtu asiyeamini, ili muweze kwenda pamoja, ni lazima wewe unayeamini ukubali kuishi kama asiyeamini ili muwe pamoja. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba imani ndiyo nanga na nguvu ya matarajio ya mtu yeyote. Na watu ambao tumeokoka tunasafiri kwenda mbinguni, tunayo aina mbili za matarajio.
Aina ya kwanza ni tarajio la kurithi uzima wa milele. Sisi ni wasafiri, sisi ni wapitaji, sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Piga kelele, sema amen. Hebu angalia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri.
Angalia Biblia inasema, wapenzi ninawasihi kama wasafiri na wapitaji, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Hivi hizi tamaa za mwili unazidefine vipi? Unazielewaje tamaa za mwili? Kwa tafsiri haraka haraka mtu anaweza kufikiri tamaa ya mwili ni uzinzi. Ni kweli, ni sehemu tena ndogo tu, lakini mwili una tamaa nyingi. Kutaka kuwa na mali ni tamaa za mwili. Unakesha usiku kucha kufanya kazi, huna muda wa ibada, huna muda wa maombi, huna muda wa kusoma Biblia yako. Hizo ni tamaa za mwili. Yaani wewe unatumikia tamaa za mwili. Yaani kila wakati unapojishughulisha na mambo ya kufaidisha mwili kuliko roho yako, manake unaishi kwa kufuata tamaa za mwili, kwa sababu mambo ni lazima yawe balance. Lazima mzani ukae sawa kwa sawa. Kwa sababu kama utakimbizana na shughuli ili ununue kiwanja, ili ujenge, ili ununue gari, ukasahau ibada, ukasahau maombi, ukasahau kusoma Biblia, ukasahau huduma, tayari hapo unafuata mwili. Na Biblia inasema tamaa hizi za mwili zinashindana na roho, ambaye nia ya roho ni uzima na amani. Uzima upi? Uzima wa milele. Sema amen. Kwa hiyo nataka kila mmoja afahamu kwamba sisi ni wapitaji na tunalo tarajio la kuingia na kurithi uzima wa milele. Dharau hizi za watu wanaishi maisha yanayoakisi dharau ya wokovu, dharau ya Mungu, ni kwa sababu watu wamebezi katika kutafuta vitu vya kimwili. Na hata unaona sasa hivi injili hizi za siku za mwisho ambazo sasa hivi ndio zinapendwa, zinafuatwa na watu wengi, ni injili zinazo entertain, zinazohamasisha mapato ya kimwili, sio mapato ya uzima wa milele. Hakuna mtu anayehubiri habari ya kuingia katika uzima wa milele anafuatwa na maelfu ya watu, isipokuwa ni wale watu wanaohubiri mambo ya tamaa za mwili, habari ya kumiliki mashamba, kumiliki magari, kumiliki biashara kubwa, kumiliki si makampuni, kumiliki nguo nzuri, kumiliki mke, kumiliki mume, si kufanya nini. Hayo ndio mambo ambayo wanadamu wanakimbizana nayo. Lakini nataka nikwambie, kama hatutakimbizana nayo kwa tahadhari, tukijua kwamba sisi ni wasafiri na wapitaji, tuko katika hatari ya kunaswa na mtego ule ule uliowanasa wanadamu katika nyakati za Nuhu, uliowanasa wanadamu katika nyakati za Sodoma na Gomora. Hamtaokoka. Moja ya ujinga ambao shetani huwa anajaribu kuwafubaza au kuwapumbaza nao watu ni kufikiri mara baada ya kuokoka umeshafika mbinguni. Huo ni uongo. Yaani mara tu baada ya kuokoka, hiyo ni wazi kwamba ndio umetangaza vita. Umetangaza vita dhidi ya adui mkuu aitwaye shetani na tamaa za mwili zinazomzuia roho yako kupata kibali cha kwenda katika uzima wa milele. Angalia katika kitabu hiki cha Wafilipi. Nataka ufahamu kwamba sisi hatuna wenyeji katika dunia hii. Hebu muulize jirani yako hapo, mwambie we mwenyeji wa wapi? Kwa kawaida ungeweza kujibu labda mimi mwenyeji wa Kigoma.
au mwenyeji wa Dodoma, au mwenyeji wa Arusha, au mwenyeji wa Manyara, au mwenyeji si wa wapi. Kila mtu akiulizwa wewe mwenyeji wa wapi, ana sehemu ya kujibu, si ndio? Lakini Biblia inakanusha, inasema sisi watu tuliozaliwa mara ya pili hatuna wenyeji katika dunia hii. Kwa hiyo hatuhitaji kutumainia vitu vya dunia hii, japo tunavihitaji, lakini hatuhitaji kuishi kwa kuvitegemea, kwa sababu pia vitu hivi vya ulimwengu ni mtego, ni mtego wa kutuzuia sisi na kutuondolea sifa ya kuwa wenyeji wa kule tunakokwenda. Kama unanielewa sema amen. Hebu angalia katika kitabu hiki cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Hem, sema kwa sauti nyuma yangu, kwa maana sisi. Kwa kweli nataka kusikia sauti za watu wenye matarajio ya uzima wa milele na ambao sio wenyeji wa dunia hii. Sema kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Kutoka huko tunamtarajia. Kwa hiyo tunaishi kwa matarajio, wakati wowote tutamuona Yesu Kristo Bwana wetu akishuka mawinguni kuja kutuchukua na kutupeleka nyumbani, mahali ambapo ndio wenyeji wetu upo. Usiyepiga makofi na vigeregere basi una matatizo na umekamatwa na dunia. Hem, jaribu kufikiri napozungumza hata kutoka huko tunamtarajia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo ili aje atunyakue atupeleke nyumbani kwenye wenyeji wetu. Mtu ananishangaa, hana hata shauku. Hana hata shauku ya kwenda. Huyu atakuwa na shauku ya maombi. Kwa sababu moja ya kitu kitakachokufanya ufanye bidii ya kuomba, ufanye bidii ya kusoma Biblia, ufanye bidii ya kutumika kanisani, ufanye bidii ya kuwepo ibadani, ni yale matarajio kwamba sisi sio wenyeji. Yaani mimi wenyeji wangu sio Arusha, wenyeji wangu sio Kondoa, wenyeji wangu sio Dodoma, wenyeji wangu sio Kilimanjaro, wenyeji wangu huko mbinguni. Kutoka huko ninamtazamia Mwokozi Bwana wangu Yesu Kristo, ambaye akija, na kuja kwake ni saa yoyote. Pengine naweza kuwa usiku wa manane, pengine naweza kuwa ni mchana wakati nipo kazini. Kuna wengine mtakutwa wakati huyu Bwana wa matarajio yetu anakuja kutupeleka nyumbani kwenye wenyeji wetu, mtakutwa ndo mnaangalia Bongo Flava, unaangalia watu wanakatika viuno, tayari unakuwa umepoteza sifa ya wenyeji wa mbinguni. Sasa kila wakati tunaposahau kwamba sisi wenyeji wetu ni mbinguni, tunaanza kujifananisha sisi ni wenyeji wa Kilimanjaro, sisi ni wenyeji wa Dodoma, ndio tunaanza kuleta desturi na kawaida za wanadamu zinazozoofisha matarajio yetu ya kurithi uzima wa milele. Biblia inasema kama watoto wachanga mliozaliwa, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza, bali yatamanini maziwa ya akili, ili katika hayo mpate kukulia wokovu. Mimi ndio maana zile desturi za kwetu za kijijini kwetu nimeachana nazo, kwa sababu hazisapoti matarajio yangu ya kurithi uzima wa milele. Sema amen, haleluya. Hiyo ni aina ya kwanza ya matarajio ya mtu yeyote aliyeokoka. Lazima uwe na tarajio la kwanza la kurithi uzima wa milele, kwa sababu sisi ni wasafiri na wapitaji, kwa maana sisi wenyeji wetu haupo hapa. Mimi hata nikasema siku moja, nikawaza moyoni mwangu, nikasema kumbe ndugu wa kweli, sema ndugu wa kweli, ndugu wa kweli kabisa, yani ndugu wa kweli kabisa ni wale ndugu waliookoka, sio wale niliozaliwa nao tumbo moja. Kwa sababu hao niliozaliwa nao tumbo moja, kama hawatakuwa wameokoka, tutaachana na hatutaonana milele.
Kwa hiyo undugu na uhusiano wangu na watu tuliozaliwa nao tumbo moja ni wa muda mfupi, lakini undugu wa mtu aliyezaliwa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu ni wa milele. Hawa ndio ndugu wa kweli na wa kudumu. Haleluya! Kwa sababu leo wewe kweli ni ndugu yangu, lakini ni mlevi, ni mzinzi, ni mchawi, ni muongo, ni mwasherati, una mambo machafu kibao, ni muuaji. Na kila wakati unaposikia injili kwa habari ya kubadilika na kuacha ubaya hautaki. Kwa nini nikuhesabu kama ndugu? Kama ndugu halisi nitakuhesabu kama temporary relative, yaani ni kama ndugu wa muda, ambapo wakati wowote ukifa undugu wetu ndio kwa heri, hatutaonana tena. Na ndio maana Yesu Kristo anaitwa ndugu wa kweli, kaka mkubwa, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi wanaozaliwa katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza. Kwa nini Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza? Kwa sababu anajua wale wote wanaomwamini hao ndio ndugu wa kweli. Kuna siku moja Yesu alikuwa anahubiri mahali watu wamejaa, akaja mama yake aliyemzaa. Unajua, miongoni mwa watu ambao walikuwa wapinzani sana wa huduma ya Yesu Kristo ni pamoja na wadogo zake na Yesu. Walikuwa wapinzani sana. Tena kuna wakati walituma watu wakamkamate Yesu, maana walisema amerukwa na akili. Yesu wakati anahubiri yupo katikati ya watu, mtu mmoja akamletea ujumbe, mama yako na ndugu zako wako nje wanakuita. Hebu angalia, mama na ndugu, kaka na dada hawatambui huduma ya Yesu. Yesu yuko madhabahuni, wanamuita aache huduma madhabahuni, atoke akawasikilize kwa habari ya mambo ya ndugu ambao ndugu ni wa hapa hapa. Yesu akawaambia, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawakataa. Akasema, ndugu zangu na mama zangu ni hawa wasikiao neno la Mungu, wafanyao mapenzi ya Mungu. Hawa ndio mama zangu, hawa ndio baba zangu, hawa ndio dada zangu, hawa ndio kaka zangu. Piga kelele, sema amen, haleluya. Kwa ni jambo la kusikitisha sana, mtu anakataa wokovu au anarudi nyuma, anaacha wokovu kwa kutishiwa na ndugu walevi, kwa kutishiwa na ndugu waabudu miungu, kwa kutishiwa na ndugu waabudu sanamu ambao hawana Yesu, kwa hofu kwamba nikiweka msimamo wa kuendelea kuokoka hawa ndugu watanitenga na ukoo. Ni ukoo wa muda mfupi, achana nao, shikamana na ukoo wa Yesu aliye hai. Unanielewa vizuri wewe? Na ndio maana Yesu akasema, kama mtu anataka kunifuata naye anampenda mama yake kuliko mimi, hanistahili. Anampenda baba yake kuliko mimi, hanistahili. Anapenda sio ndugu zake, anapenda dini yake kuliko mimi, hanistahili. Kwa hiyo mama anayejifanya na msimamo wa kidini kwa kuongozwa na miungu na mizimu ya huko kwetu au huko kwao, anajaribu kutikisa msimamo na imani yangu na tumaini langu la kurithi uzima wa milele, huyo mimi naachana naye, siwezi kumsikiliza. Aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu na Yesu. Piga kelele, sema amen. Sasa mambo haya kwa kukosekana kufundishwa kwa nguvu zote, tumekuwa na wokovu machotara, watu ambao hawaeleweki. Kama sasa hivi, yani kuna hatari ya kupotea kwa kuku wa original, kuku halisi wa kienyeji. Kuna kuku ambao huwezi kuelewa huyu ni kuku wa kienyeji, huyu ni kuku wa kisasa, yani yuko hapo katikati. Yani sasa hivi watu unashindwa kuelewa huyu ni mlokole kweli au ni nani huyu? Mbona kweli anasema ameokoka, lakini angalia maisha yake, angalia mavazi yake, angalia mwenendo wake, angalia usemi wake, unakuja tofauti na vile anavyosema. Wewe ni msafiri, wewe ni mpitaji. Kama wewe ni msafiri na mpitaji, Hutapigana na watumishi wa Mungu ukitetea mitindo ya kidunia, ukitetea mitindo ya ulimwengu. Kuna watu hapa wanapambana na watumishi wa Mungu kwa sababu tu ya mitindo, mtindo wa nywele, mtindo wa suruali, mtindo sio wa mavazi, sio mtindo wa nini. Hivyo vyote ni vitu vya dunia, vinapita na tamaa zake zote. Unaacha huduma eti kwa sababu umeambiwa hapa kwenye kwaya hakuna kuvaa wigi. Kwa hiyo uko tayari kuacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya wigi. Umeambiwa hakuna kusuka rasta. Kwa hiyo unaacha huduma eti kwa sababu unatetea rasta. Mbingu labda ni ya maboksi utaingia. Kwa sababu kama kuna watu kwa ajili ya Kristo walikubali kuacha mambo yaliyokuwa faida kwao, hutasimama mbele yao siku ya hukumu, hutasubutu, hutaweza. Kuna watu kwa ajili ya huduma zao walikubali shingo zao ziende, sio wigi. Wewe wigi likienda hata utasikia maumivu wala utasikia uchungu, lakini kuna watu walikatwa shingo ili watimilize kile walichoitiwa na Kristo. Wewe leo unapambana kuacha huduma yako eti kwa sababu ya wigi, eti kwa sababu umekatazwa kuvaa suruali. Na kuambia una roho ya dunia. Unaendeshwa kwa kufuata tamaa za mwili zinazodanganya, zinazoshindana na Roho Mtakatifu. Kama kuna mtu ananielewa hapa aseme kwa sauti amen. Mtu mwenye safari ya kwenda mbinguni hawezi kushindana kwa sababu ya vitu vya mwilini. Kwa hiyo mwili wako usikuponze. Mwili wako usikuponze. Ndio maana Biblia inasema watu wanaotarajia kwenda mbinguni kama wanautumia ulimwengu na wautumie kwa kiasi kama vile hawautumii. Kama unataraja la kwenda mbinguni halafu ukagundua kiungo chako kimoja kinakukosesha, haijasema kiombee, imesemaje? Kikate. Afadhali kama ni mguu unakukosesha ukate. Afadhali uingie katika uzima wa milele ukiwa kilema kuliko kuingia jehanamu na miguu yote miwili. Maonaje? Injili ya ufalme wa mbinguni sio rahisi kama mnavyodanganywa na manabii wa uongo. Kuna manabii wa uongo sasa hivi wanatumiwa sana na shetani. Wanasema eti watu wanafanya watu waokoke kwa kuwatisha. Hatuwatishi, huu ndio ukweli wenyewe kwamba jehanamu ya moto ipo na usipookoka utakwenda jehanamu. Huo ni ukweli, sio kitisho, ni neno la Mungu. Wala mbingu haikutaki uje kwake mbinguni kwa kukubembeleza. Ndio maana Yesu anasema mtu akitaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba, anifuate. Sio biashara za kubembelezwa na kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Eti acheni kutisha watu. Mungu sio wa kutisha. Someni Biblia. Mungu ni Mungu anayetisha. Mungu ni Mungu anayetisha. Wewe baba yako tu aliyekuzaa si anatisha? Baba yako atishi? Atishi babako. Mimi hapa watoto wangu hawajawahi kunizoea. Hata siku moja nizoee. Kama mimi tu natisha kwa watoto wangu. Mungu je? Kwa hiyo ishi ukifahamu kwamba wewe ni mpitaji, wewe ni msafiri. Tabia ulizo nazo zinaweza kukusaidia kwenda kurithi uzima wa milele, au tabia ulizo nazo zinaweza kukuzuia kwenda kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchunguza aina ya tabia, aina ya mwenendo ulionao. Usijifariji na ukafikiri kanisa ni kichaka cha kufichia dhambi zako. Kila kitu kitawekwa wazi peupe. Mtazamaji, natumaini ya kwamba umebarikiwa na umeguswa na neno la Mungu ambalo umelisikia siku ya leo.
Na inawezekana kwa sababu neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, limechoma moyo wako na umejigundua kwamba umekuwa mzembe katika eneo fulani la maisha yako ya wokovu. Umekuwa ni mtu usiyeweza kusimama vizuri katika wokovu wako. Na inawezekana hivi ninavyozungumza umeanguka kwenye dhambi, umerudi nyuma, haujasimama vizuri katika neema ya Mungu ambayo ulianza kumtumikia Mungu kwa furaha. Hujachelewa. Mungu amelituma neno lake ili akusaidie, aweze kusaidia urudi tena katika neema ya Mungu. Lakini inawezekana na wewe umelisikia neno la Mungu lakini bado hujaokoka. Nitaomba vile vile pamoja na wewe kwa ajili yako. Kwa hivyo wewe ambaye unasema kweli neno la Mungu limenigusa na niko tayari kubadilika na kurudi kwenye neema ya Mungu ili nimtumikie Mungu kama Mungu apendavyo, uwe tayari hapo ulipo, nitaomba kwa ajili yako. Lakini inawezekana wewe unanisikiliza sasa hivi unaumwa, hauwezi, magonjwa yanakusumbua, umezungukwa na mateso, unasumbuliwa na nguvu za giza, unateswa na mateso mbalimbali, kila unapolala unanyongwa usiku na mashetani, umelogwa, nguvu za kichawi na kishirikina zinakusumbua, umekwenda hospitalini, umetumia dawa lakini hujapata nafuu. Nitaomba kwa ajili yako, na Mungu huyu tunayemtumikia usiku na mchana atakuinua tena, atakuponya tena. Sasa wewe ambaye unahitaji maombi haya jioni ya leo, nyosha mkono wako hapo ulipo na mkono mwingine weka kifuani mwako. Fuata sala hii ili Mungu akupe neema tena na akusaidie kurudi katika nafasi yako ambayo umeipoteza. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe sana dhambi zangu zote na makosa niliyokukosea. Siku ya leo nimekukimbilia ili nisiaibike. Yesu Kristo, naomba unisamehe sana makosa na dhambi zangu. Zaidi ya yote Mungu, naomba unihurumie, naomba unirehemu na unipe neema machoni pako. Nipe upendeleo na nafasi nyingine tena ili nikutumikie. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, kwa kuwa siku ya leo nimefanya maamuzi mapya ya kukufuata, ya kukutumikia na kutembea na wewe kwa uaminifu wote siku zote za maisha yangu hapa duniani. Karibu Yesu ndani ya moyo wangu, fanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nishike mkono, usiniache. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini ya kwamba umenisikia, ya kwamba umenisamehe na utaniponya magonjwa yote ambayo yamekuwa yakinisumbua na kunitesa. Utaniondolea nguvu za giza na mamlaka za giza zilizotawala maisha yangu kabla ya maamuzi yangu. Ziniachie, ziende mbali na maisha yangu, nami nikutumikie wewe kwa furaha kubwa, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu nimeomba na kuamini, amen. Sasa weka mkono wako kifuani mwako. Wewe unayeumwa, weka mkono wako mahali unapoumwa. Naomba kwa ajili yako, na Mungu huyu tunayemtumikia usiku na mchana anakwenda kukufungua na kukuweka huru kabisa, na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya huyu mtazamaji ambaye amekuwa akisumbuka, nguvu za giza zimekuwa zikimsumbua, tamaa mbalimbali, vishawishi vya dhambi, ametamani kuacha dhambi fulani, ameshindwa. Alikuwa ameokoka vizuri, lakini amerudi nyuma. Ninaomba neema yako leo na iwe juu yake tena, umshike mkono, umuinue katika jina la Yesu. Hizo mamlaka za giza zilizokamata maisha yake ninazikemea kwa jina la Yesu. Mamlaka za mapepo, mamlaka za majini, maroho ya giza ninayaapisha kwa jina la Yesu. Ewe shetani, achia maisha ya mtu huyu, achia nafsi ya mtu huyu, achia afya ya mtu huyu, achia wokovu wa mtu huyu, achia maisha yake, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia kazi yake, achia biashara yake, achia vyote alivyo navyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya huyu ambaye ni mgonjwa, ambaye anaumwa, amelala kitandani hawezi.
Kwa jina la Yesu, umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna cha kunidhuru. Kwa mamlaka hiyo ninakemea magonjwa ya aina zote katika mwili wa mtu huyu, yamwachie sahi, yamwachie sahi, yamwachie sahi, yamwachie sahi kwa jina la Yesu. Ninakemea magonjwa ya figo, nakemea magonjwa ya maini, nakemea magonjwa ya moyo, nakemea kifua, nakemea magonjwa ya shingo, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya kichwa, kila aina ya magonjwa katika tumbo, katika uzazi, kila mahali ninaamuru kwa moto na kwa jina la Yesu, achia kila mahali, achia kila sehemu, achia kila mahali, achia kila sehemu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea afya, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu na iwe juu ya maisha yako. Kibali cha Mungu na kiwe juu ya maisha yako. Bwana akuinue tena, Bwana akutetee tena, Bwana akupiganie tena, Bwana akuishe tena, Bwana akurejeshee ulivyopoteza vyote kwa jina la Yesu. Na hiyo roho ya mauti inayofuatilia maisha yako na ikemea kwa jina la Yesu. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti na kaburi, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Toka mwachie huyu, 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 toka mwachie huyu mama, toka mwachie huyu baba, toka achie huyu kijana, toka achie huyu binti, toka achie huyu mtoto, toka achie kila sehemu kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki mtazamaji. Na hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Usikose kufuatilia kipindi kingine ili uweze kubarikiwa na kumuona Mungu kwenye maisha yako. Ninayekuaga katika kipindi cha leo ni mchungaji na mwinjilisti Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT lililoko maili 6 barabara ya Ngaramtoni ya juu hapa jijini Arusha. Ikiwa unahitaji maombi zaidi, lakini pia unahitaji maelekezo ya kufika hapa kanisani kwa ajili ya huduma zaidi, unaweza kuchukua namba zangu za simu zilizoko katika skrini yako hapo, utawasiliana nami, tutakuelekeza jinsi ya kufika hapa kanisani na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
EAGT.